Ukirudi miaka ya nyuma mpaka kuanzia mwaka 1950 wa mastaa wa zamani walikuwa wanavaa suruali, yani inakuwa juu imebana alafu chini inakuwa imeachia kama pana. Lakini kufika miaka 90 wakaboresha muonekano wa staili zao, yani kuja kwa fashion, wakawa wameachia ile mtindo wa juu kubana alafu chini wameachia, wakawa sasa wanavaa suruali yani kuanzia juu mpaka chini kipimo sawa, yani bwanga. Tumeona pia miaka 2000 ikaingia sana Bongo, kuna wasanii kama University Corners walitungaga nyimbo t-shirt na jeans. Lakini kuanzia mwaka jana tumeona Burna Boy imekuwa kama style yake kuvaa masuruali mapana, yani anapiga modo, anapiga juu shati, anapiga zake na vintage, lakini chini ana bonge la suruali pana. Lakini mwaka huu tumemwona icon wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuwa akivaa masuruali makubwa. Tumeona kwenye video ya Jeje pia amepigilia kodi kama hizo. Sasa Harmonize aka Konde Boy siku ya Jumamosi katika uzinduzi wa albamu yake Afro East tuliona pia alitimba suruali pana, ila leo pia ameonekana na muonekano huo ambao pia Diamond alianza kuvaa katika video ya Jeje, na baada ya hapo kuanzia alipokuwa anaenda Europe katika tour yake alikuwa anapiga hizo pigo. Sasa we drop comment yako hapo chini katika uwanja wa comment, kati ya Diamond na Harmonize nani ni fashion killer katika mtindo wa kuvaa suruali pana.